Tulijenga hoja ilipofika kwenye kura. Unajua kura za bungeni zinapigwaje? Spika tu anahoji, wanaosema ndio waseme ndio, wasema ndio, wanaosema hapana waseme hapana, ndio wameshinda. Nikupe kichekesho kimoja. Tulipokuwa tunaelekea kumaliza ubunge, ililetwa hoja kwamba wabunge waingiziwe hoja ya kikokotoo, pensheni yetu ikatwe nani. Sisi, mimi nimefanya kazi miaka 5 bungeni. Siku ile tunaondoka tulilipwa milioni 272 kwa miaka hii
Kinua mgongo.
Kiinua
Kinua mgongo.
2020 hiyo.
mgongo.
Milioni 272.
Saizi watakuwa wamekunja labda 400. Wakati askari wanayemtumia anafanya kazi miaka 30 anapewa kinua mgongo milioni 30. Mbunge miaka hii
5.
hata kama haongei afanye nini, inaingia 272. Sasa ikaletwa hoja ya kukata kikokotoo, wabunge wote wakakataa. Spika alipohoji, wanaounga mkono ilikuwa moved na bwana mmoja anaitwa Richard Mbogo. Huje ufuatilie, atatoka si huku chini chini huko. Wabunge wote wakakataa, wakiwemo wa CCM. Wanaosema ndio, akasema waliosema ndio wameshinda, wakati hakuna aliyesema ndio hata mmoja. Spika yule nani. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni nini? Kwamba hata tukiwa kwenye vyombo vya maamuzi watafanya maovu hayo tukiwepo. Tunachotaka kufanya ni nini? Tubadilishe haya mambo, tufanye total overhaul ya nchi hii. Hii nchi inahitaji overhaul. Ni gari iliyoharibika, haiendi mbele, imekwama. Kwa hiyo tunachohitaji sio kununua tairi tu jipya na kuweka wakati injini ni mbovu, ni total overhaul. Tufumue injini tuweke pembeni. Tunahitaji haya mabadiliko, tuchange nchi hii, tushinde, tuondoe huu mfumo.
Unawezaje sasa unawezaje sasa kufanya mabadiliko yote hayo ukiwa nje ya vyombo vya maamuzi?
Inawezekana. Nimekuambia mwanzo, si umesahau. Wananchi ndio wenye nchi hii, wakiweka pressure ya kutosha ambayo tutaibuild. Ndio maana tumesema tunaenda hatua ya pili, kwa sababu tunaungwa mkono na watu wengi, watu wengi wanaunga mkono.